Karibu katika mfululizo wa masomo yetu juu ya malezi ya watoto. Somo lililopita tulikuwa tunazungumzia ni kwa namna gani watoto wanajifunza. Tunaendelea na somo lingine linalofuata, ni kwa jinsi gani watoto wanaweza kukuza imani. Watoto wanakuza imani kwa namna gani? Kwa wazazi wao, na ndio wa kwanza ambao wanakuza imani yao kwao, maana ndio walezi wao. Na mlezi wake wa kwanza ni mama. Nazungumzia mtoto jinsi imani yake ambavyo inaweza kukua, lakini kwa namna gani mtoto huyu unapokuza imani yake juu yako wewe mzazi, na yeye anakuza imani ya kukuamini wewe mzazi wake. Kwa nini ninazungumza haya yote? Ni kwa sababu watoto wengi tunapokuwa tumeshindwa kukuza imani kwao, akitokea mtu mwingine akakuza imani kwake akamwambia anampenda, oh, umeshampoteza. Anakuza imani kwa yule mtu. Hivyo kama wazazi, ni wajibu wetu tuweze kuelewa ni kwa namna gani tunaweza kukuza imani kwa watoto wetu waweze kutuamini, wakijua kwamba mimi ni mama yake, huyu ni baba yake. Mimi ni mama yake, huyu ni baba yake. Hivyo ni wajibu wetu kuweza kujua ni kwa namna gani. Mara tu mtoto anapozaliwa, anamwona mama yake. Mama yake anapomhudumia, nimezungumza kwamba anapolia mtoto, wazazi tunajua, especially mama, mtoto analia ana njaa, mtoto analia ana kiu, mtoto analia labda kuna kitu cha hatari. Huwa tunachukua hatua haraka kumsaidia mtoto. Hiyo ni njia mojawapo ya kukuza imani ya mtoto kwako kwamba kweli unamjali na kumtunza. Hivyo na yeye atakuza imani kwako na ataona kwako ndiyo sehemu ya kukimbilia. Wanawake wenzangu, tujitahidi kuonyesha upendo kwa watoto wetu waweze kuwa na imani. Lakini pia wanaume, pale anapokuwa karibu na mtoto, mtoto yupo nyumbani siku hiyo au usiku, mtoto analia, mchukue, mbembeleze. Anakuza imani kwako na kuona kweli baba ananipenda, ananijali. Ila tu usimwache mtoto analia, anabembeleza mama peke yake, wewe haumshiki wala haumbembelezi. Na hata mama asipokuwepo, wewe mtoto analia, umekaa tu pale unamwangalia tu mtoto au unaendelea tu na mambo yako. Msaidie mtoto kwa namna moja. Tunasema mtoto kadri unavyomtendea ndivyo anavyozidi kukuza imani yake kwako, na ndivyo anavyozidi kuona wewe ni wa thamani kwake. Na anavyozidi kukua kuendelea, mtoto utaona kwamba miaka miwili, mitatu, minne anakueleza changamoto zinazokabiliana nazo, iwe ni kule chekechea, iwe ni kule shule ya msingi, iwe ni sekondari, hata akiwa chuo kikuu atarudi kukwambia uwe baba au mama, atakwambia nayo kabiliana nayo. Lakini ni kwa sababu gani? Ulimjengea msingi wa kukuamini angali huku mdogo. Hivyo tujitahidi wazazi, pamoja na majukumu mengi tulio nayo, tukuze imani kwa watoto wetu. Niseme hivi, kuwa baba au mama sio kuonekana tu mbele yao, bali ni kutimiza mahitaji yao ya msingi. Basic needs kwa watoto, chakula, mavazi, malazi. Hivyo vyote mtoto akivipata, akaona anahudumiwa vizuri, mtoto anakuthamini, anakupenda. Na sio hivyo tu, bado kuwapatia vitu ambavyo wanavipenda, chipsi, pipi, biskuti, wapatie tangu nyumbani, kuku, watoto nyumbani wale. Hiyo itawasaidia hata mtu mwingine njiani akisema chukua hiki, atasema mimi nyumbani huwa vitu na huwa navipata, nitakula nyumbani, baba yangu atanipatia, mama yangu atanipa. Kwa hiyo hakitakuwa kwake ni kitu kipya cha kwanza kusema ashangae kwamba da, chipsi kuku, mayai, da, ngoja nipokee pipi au biskuti. No, ataona kwamba mbona hivi vitu ni vitu vya kawaida. Hivyo mtoto atavitumia, atasema hapana, mimi siwezi kupokea nyumbani. Au anasema, yani anakuwa na uwezo, na tuwajengee watoto uwezo wa kusema no, uwezo wa kusema yes. Ajue kipi ni kizuri, kipi ni kibaya. Na wewe mwenyewe muonyeshe mifano, mjaribu kumwelekeza, mfundishe kwa mifano, tumia vielelezo, mwelekeze yule mtoto kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Ukifanya hivi faida zake ni 1 2 3 kwa sababu ni kizuri. Ukifanya hiki ni kibaya, faida zake ni hasara zake ni 1 2 3. Utamsaidia mtoto wako kuweza kuwa na msimamo, na hata mtu mwingine hawezi kumrubuni na kwa njia yoyote ile. Maana tunaona njiani mtoto anarubuniwa, shuleni mtoto anarubuniwa, mahali popote mtoto anarubuniwa. Yaani hakuna sehemu ambayo ni salama. Mpaka nyumbani tunaokaa nao wanamrubuni mtoto. Atamwambia nani kama wewe kujenga imani kwa huyu mtoto? Hivyo basi wazazi wenzangu, tuungane kwa pamoja, tujenge imani za watoto wetu kwao, tuwape vitu vizuri sisi wenyewe wazazi, ili wasitekwe na wengine. Lakini pia tuweze kuwa karibu nao. Ile parent attachment with your children, it is very important than the way you think. So please parents, tuungane kwa pamoja tuokoe kizazi chetu. Watoto wanateketea kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa sababu wakati fulani hatukufanya hivyo. Huko nyuma wazazi wetu vitu vingine walikuwa hawavifanyi, na yani basi ilipita hivyo, lakini ulimwengu ulikuwa haujabadilika kama ilivyo leo hii. Tujitahidi wazazi wenzangu, tufanye sehemu yetu na Mungu atafanya sehemu yake. Tuwafundishe watoto kumcha Mungu na Mungu atakuwa pamoja nasi, atatusaidia. Watoto wetu watakuwa katika malezi mema na tabia yao itakuwa njema. Hata huku tunakohangaika huku madarasa ya juu, watoto wanahangaika, unakuta watoto hawasikii, hawaambiliki, walimu wanaishia kuwapiga watoto, lakini kumbe chanzo ni huku chini, wazazi hatukufanya sehemu yetu. Kwa hiyo wanapofika kule juu inakuwa ni changamoto. Mwenyezi Mungu atubariki sana tutakapokuwa tukiendelea.
Na masomo mengine. Karibu tena zaidi sana, na waomba subscribe, comment, like na kushare pia. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante.